Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameibua mjadala mzito kuhusu mgogoro wa Umoja wa Walimu Usio na Ajira NETO, akionya kuwa kutumia mabavu badala ya suluhisho la msingi ni dalili za serikali kushindwa kushughulikia tatizo la ajira nchini. Katika waraka wake aliotoa wenye maudhui ya tahadhari na ushauri, Askofu Bagonza amesema kuwa hatua ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO, iwe na polisi au wasiojulikana, inaonyesha hujuma kwa juhudi za waziri wa nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma George Simbachawene ambaye alikuwa ameanza mazungumzo na kundi hilo. Waziri Simbachawene anayejulikana kwa uungwaji mkono na uungwana na utulivu wake aliwakaribisha NETO kwenye meza ya mazungumzo akijaribu kufuata mwelekeo wa 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO kunazua maswali ikiwa serikali kweli iko tayari kutatua changamoto za ajira au itaendeleza siasa za mabavu. Kumfunga anayelalamika ni kumdanganya anayelalamikiwa, anatahadharishwa Askofu Bagonza, akisisitiza kuwa mbinu hiyo haizimi mgogoro bali inaupalilia zaidi. Mgogoro huo umeibua mjadala mkubwa kuhusu changamoto ya ajira nchini. NETO kama kundi linalodai haki yao ya ajira wanapambana na hali ngumu, huku serikali ikiendelea kutoa ahadi zisizotekelezeka. Askofu Bagonza amebainisha kuwa kama serikali haitaki NETO wakutane, basi iwape ajira wanazohitaji. Mzazi mwenye hekima wakati wa njaa huchemsha mawe ili kuwafanya watoto wawe na subira. Anaeleza kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa njia pekee ya kuzuia mgogoro huo ni kutoa suluhisho, si vitisho. Hatua ya kushirikishwa kwa mwenyekiti wa NETO imeacha maswali mengi yasiyo na majibu. Ikiwa imefanywa na polisi, basi inakinzana na juhudi za Simbachawene katika kutafuta suluhisho. Ikiwa imefanywa na wasiojulikana, basi ni hujuma kwa utawala wa sheria. Askofu Bagonza ametahadharisha kuwa kwa kandamiza madai ya NETO, serikali inajenga msingi wa mgogoro mkubwa. Askofu huyo wa KKKT Dayosisi ya Karagwe amekumbusha kuwa hayati Dr. Edward Ngoyai Lowassa alishawahi kusema suala la ajira ni bomu, lakini sasa limegeuka kuwa M23 ya Tanzania, ishara ya hali tete inayoweza kulipuka wakati wowote. NETO si tatizo linaloweza kutibiwa kwa antibiotic. Wanahitaji chanzo na chanjo, yaani suluhisho la kweli, alihitimisha Askofu Bagonza akimtaka Simbachawene kuendelea kusimamia busara badala ya kuruhusu siasa za mabavu kutawala mijadala nchini kote.